Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Machi 27 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mwokozi aliye hai milele. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 aya 25. Neno la Mungu linasema, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kristo alisema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mnapaswa kushikilia neno la uzima ili kufanya nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kukiri kwa kanisa tangazo la ushahidi wa ukweli wa Mungu, upendo, uaminifu na nguvu ni wakala waliochaguliwa wa mbinguni kufunua upendo wa Kristo wa msamaha kwa ulimwengu. Shuhuda za watu wa Mungu zinapopata msukumo wa Roho wake, huwasadikisha wanaume na wanawake kuhusu dhambi ya kupuuza wokovu mkubwa namna hii. Wakati watu ambao wameongolewa na kumgeukia Mungu wanapokiri uweza wake tangu wazee hata manabii, wanakuwa wana ushuhuda wa kuvutia zaidi wa kutoa kuhusiana na miujiza ya neema ya Kristo, Mwokozi aliye hai milele, katika uzoefu wao binafsi wa sasa. Makubaliano haya ya thamani ya wema, ustahimilivu na upendo wa Mungu yanapoambatana na maisha thabiti, hubeba pamoja nayo nguvu isiyozuilika inayoleta wokovu wa roho. Anasema Mtume, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kila ukweli muhimu unaopokelewa mioyoni lazima udhihirishwe maishani. Ni kwa kuiana na upokeaji wa upendo wa Kristo, wanaume na wanawake wanatamani kutangaza uwezo wake kwa wengine, na kitendo chenyewe cha kuitangaza kinaongeza na kuzidisha thamani yake kwa nafsi zao wenyewe. Wale ambao nafsi zao zimejawa na upendo wa Kristo wamejawa na shauku kufunua faraja, tumaini na amani inayotapakaa mioyoni mwao. Wanahisi kama alivyohisi Paulo pale aliposema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani ilikuwa imesitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, shauku ya kutangaza upendo wa Kristo huja kwa kadri ya upokeaji wa upendo huo. Ni lini mara ya mwisho nilipomwambia mtu kuhusu upendo wa Kristo? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, kwa nukta hiyo basi ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.